Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kwanza kabisa niruhusu niwaombe msamaha, msije mkashangaa mbona nimevalia manguo mengi. Jinsi ambavyo niliwaeleza, nimeugua pneumonia, so nikaambiwa kwamba nijivae vizuri masweta hapa na pale ili baridi ya eneo ambalo nipo isije kanilemea. Kifua ndio kiko na shida, lakini nimepata matibabu. Matibabu ndio hayo, madawa yapo, so sasa hivi nipo sawa, japo ni masweta ambayo nimeweza kuvalia ili kuleta joto. So ladies and gentlemen, mnamo siku ya Jumamosi tarehe 16 mwaka 2024 Novemba, Rais Ruto, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais pamoja na naibu rais ambaye aliweza kuondolewa mamlakani Rigathi Gachagua waliweza kupatana upande wa Embu County kwenye hafla ya kumwapisha na kumpea mamlaka askofu mpya wa jimbo la Embu Peter Maina Ndung'u. Viongozi walipoweza, in fact Rigathi Gachagua hakupewa nafasi azungumze. Kindiki alizungumza akamuita Uhuru Kenyatta akazungumza, alafu Kindiki baada ya Uhuru Kenyatta kumaliza kuzungumza akamuita William Ruto aweze kuhutubu. Lakini kuna kitu ambacho niliweza kugundua. William Ruto alipokuwa anazungumza alipigiwa kelele, heckling. Ninakuomba uweze kusikiliza kanda hii, ninarejea tuzungumze ni sababu gani hizi ambazo zilimfanya William Ruto kupigiwa kelele.
Saa hizi tunaajiri walimu wengine 20,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wetu tukisonga mbele. My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari iko 80% ambayo tumefanya. Tunajenga nyumba 160,000 tayari inaendelea sehemu tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya, na hiyo kazi nasukuma kwa sababu ndio itaweza kutupatia nafasi ya ajira na iweze kutusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vile vile katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu, kwa sababu nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hawa wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wadosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen.
Ni kweli palikuwepo na kioja. William Ruto alipigiwa kelele na wananchi upande wa Embu alipokuwa anazungumza na wananchi, ladies and gentlemen. Okay, kitu ambacho kiliweza kumfanya Rais Ruto kupigiwa kelele alipokuwa amehudhuria hafla ya kupewa mamlaka kwake askofu mpya Peter Maina Ndung'u ni kipindi ambacho Rais Ruto aliweza kujaribu kutetea bima mpya ya afya ya SHIF ama ukipenda SHA. Na nielewa wapenzi watazamaji, hiyo bima mpya ya SHIF ama ukipenda SHA Rais Ruto alipoweza kujaribu kuitetea akisema kwamba inafanya kazi vizuri, aliweza kupigiwa kelele. Wale ambao wanamwambia William Ruto maneno ndio wanamdanganya. Wananchi wamekuwa wakiripoti kutoka mahospitalini kwamba SHIF ama SHA haifanyi kazi, bima mpya ya afya. Kutoka hapo Rais Ruto anaenda kuzungumza upande wa Embu kwamba SHIF ukipenda SHA inafanya kazi. Katika taifa letu la Kenya ni heri uweze kunyima mwananchi chakula, lakini usimnyime matibabu. Usimnyime matibabu hospitalini. Na kwa sababu unapata kwamba unaweza ukaugua uende hospitalini, wapenzi watazamaji, alafu ukute kwamba unaitishwa pesa nyingi. Kwa hivyo bima mpya, yaani bima za afya zikaweza kuletwa mahala ambapo unalipa kidogo kidogo kila mwezi, ili maybe utakapoenda hospitalini ile bima ya afya inagharamia matibabu. Lakini sasa Rais Ruto akahamisha na kulazimisha wananchi kuhama kutoka NHIF ambayo wananchi walikuwa wanapata matibabu kwa njia mzuri, akalazimisha tuweze kuelekea upande wa SHA ama ukipenda SHIF. As we speak, wananchi wanateseka. Wananchi wanaenda hospitalini wanaambiwa hiyo kadi haifanyi kazi. So it's either utoe pesa kwa mfuko ndiposa uweze kupata matibabu ama uende nyumbani. Na kwa sababu wananchi wanataka matibabu, inalazimika waweze kufanya mchango jamani. So hii kelele ambayo umeweza kusikia kutoka kwa wananchi wakimpigia kelele Rais Ruto ni ishara tosha kwamba wananchi wameweza kuchoshwa na bima mpya ya SHIF ama ukipenda SHA, jinsi ambavyo inafanya kazi. Wananchi hawajaweza kuridhika na SHIF jinsi ambavyo inafanya kazi. Just imagine inakwama. Mgonjwa ambaye alikuwa anapaswa kuweza kupata matibabu unakuta kwamba ameaga. Mwingine anateseka kwa sababu ya bima mpya ya afya haifanyi kazi. Wakenya sasa hivi hawapati matibabu hospitalini, wapenzi watazamaji, na President Ruto anawaambia wananchi eti kwamba hiyo bima mpya ya afya inafanya kazi. Hii ni mara ya kwanza Rais Ruto kutembea eneo la Mlima Kenya baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani na ameweza kupigiwa kelele. Huu si ule wakati ambao Rais Ruto alikuwa anapenda sana kuwalisha wananchi ukora. Alikuwa anafikiri kwamba kuongoza ni 1 plus 2. Sasa hivi ameweza kugundua kwamba kuongoza si 1 plus 2. Uhuru Kenyatta alijaribu sana mahala ambapo alikuwa anaweza. Nimekueleza kwamba ni heri ukose chakula but usikose matibabu. Afya ni kitu cha muhimu sana. Kama hii ni bima mpya ya afya aliweza kuzungumzia, wananchi wakakataa. What about angezungumzia ushuru? What about angezungumzia impeachment ya Gachagua? What about angezungumzia employment? Rais anafaa kuamuka kutoka mahala ambapo amelala na aamue kuwafanyia wananchi kazi. Swali langu ambalo wapenzi watazamaji ninawauliza hivi, wananchi hawa waliweza kufanya kosa kweli kukataa kudanganywa na Rais Ruto upande wa Embu? Walifanya vibaya kweli kuweza kukataa wasidanganywe na Rais Ruto upande wa Embu? Kulingana na mimi, hawa wananchi waliweza kufanya vizuri kumpigia Rais Ruto kelele kwenye hafla ya kumlisha kiapo Peter Maina Ndung'u, ndiposa Rais Ruto aweze kujua kwamba kwenye ground mambo si mazuri. Maybe yeye anadanganya watu kwamba mambo ni mazuri, mambo si mazuri. Na hivyo kampeni za mwaka 2027 hazijaweza kuwadia. See you in the next video, ladies and gentlemen. God bless you.
God bless Kenya. God bless Kenya, Kenya Media. Asanteni sana.